Mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Watu wawili ambao ni wahudumu wa baa moja katika eneo la Kiharu mjini Murang'a wanauguza majeraha ya kile kinasemekana ni kushambuliwa na kupigwa na maafisa wawili wakuu wa serikali wakiwemo naibu kamishna wa Kiharu. Tukio hili lilitokea asubuhi ya Jumamosi tarehe 22 mwezi huu wa Machi katika hoteli na baa ya Oceanic, ambapo video za CCTV zilizosambaa mtandaoni zimeibua hasira kubwa miongoni mwa umma. Sasa familia za walioshambuliwa zikililia haki na hatua kuchukuliwa dhidi ya maafisa hawa. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa zaidi.
Jumamosi asubuhi katika baa moja mjini Murang'a, inasemekana kamishna msaidizi wa Kiharu Esther Muthoni na mwenzake Peter Mutoka, kamishna msaidizi mkuu, walifika na kuanza kuwashambulia watu waliokuwepo bila sababu yeyote. Kamera za CCTV zikionyesha watu wawili, mmoja akiwa mfanyikazi wa baa na mwingine mteja wa kike, walikumbwa na kipigo cha kikatili kutoka kwa viongozi hao, ikisemekana walimwamuru meneja kupunguza sauti ya televisheni huku akiamrisha kuwa vinywaji vyote vinapaswa kuondolewa. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni Kelvin Mungai, meneja wa baa, ambaye anaonekana kwenye video akipigwa mara kadhaa kichwani huku akiangushwa chini pale alipokumbana na majeraha mabaya kwenye kichwa, mgongo, miguu na mikono pale alipopelekwa katika hospitali ya Murang'a kupokea matibabu.
My injuries, I have a neck injury where I can't move my neck vizuri, so the muscles are hurt. That is from the swings from the lady and from the man. The legs from the faults, the lips, the spine, the back, because the faults are two different ways. And the head injury. The head injury, in a way, they have had a concussion.
Mmiliki wa baa hiyo ameelezea kilichotokea akisema kuwa viongozi hao walikuwa wamelewa, huku akidai kuwa mmoja wao amekuwa akimlenga yeye na biashara yake tangu alalamike kwa kamishna wa kaunti kuhusu vitendo vya ulaghai kutoka kwa baadhi ya watumishi wa serikali mnamo mwaka jana.
She should attack me directly. I do want the government to take immediate action against the illegal assault for no reason.
Akaniambia unajua naweza kuslap mpaka nichoke. Akanipiga, wakavuruga customers, wakaleta ma issues mingi. Kama hakuna wezi jua chenye walikuwa wanataka juu walikuja wakaulizia manager kuja manager wakampiga na walikuwa wanataka kubeba drinks zote.
Juhudi za kufikia kamishna wa kaunti ya Murang'a Joshua Nkanatha kwa maoni zilishindikana, huku naibu kamishna mpya wa Kiharu Charles Mureithi ambaye alihamishwa hivi karibuni akisema kuwa suala hilo linafanyiwa uchunguzi na atatoa ripoti kamili. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Kwingineko mtazamaji.